Wewe hili umetoa wapi tena ndugu yangu? Mbona kama una haraka?
Bwana, nilikuwa naondoka nalo ili shekhe, nimekamatwa, nimeambiwa nije kwenye kamera niombe samani.
Uende nalo wapi?
Sasa kaa vizuri.
Piga magoti.
Ngoja niombe kwanza radhi.
Mchome wewe uweze ukachukua hii ngao unashikaje? Hii hairuhusiwi watu wa Simba.
Yaani ulikuwa unaiba sasa kwa dhamira gani?
Jamani, mimi ili kombe wananchi mnisamehe, sio kwa ubaya, nisikilizeni.
Kaa chini, piga magoti.
Nilikuwa nalipeleka kule angalau watu wakaliguse,
Wakina nani wakaligusa?
Wakina nani wakaligusa?
wachezaji wapate hamasa. Sio kesho kutwa tuna mechi.
Ili mfunge mtu ndio uchukue. Sasa unawapelekeaje hivi hivi?
Nilikuwa napeleka hamasa, kwani kuna kosa jamani?
Maanake anachukua mali ya mtu.
Mchome hatuishi hivyo. Huwezi kuchukua mali ya mtu kama hujaruhusiwa.
Nisikilize, mimi nimeona timu haina morali. Yanga mshatufunga mara 5 mfululizo.
Wewe hilo unaweza kulipata kwa Rushaina?
Nikaenda
Unaweza kulipata hii kwa kumsajili Rushaina?
Rushine leo kimhamasisha anakuwa kama yule beki wa Liverpool yule. Kimpelekea kombe akaliona.
Yaani awe Van Dijk Rushaina.
Ukimhamasisha.
Mchome.
Kombe mimi nilikuwa napeleka hamasa, sio kwa ubaya, mnisamee tu ndugu zangu.
Waombe radhi wananchi. Huwezi kulichukua kombe hili ukalishika kwanza, liachie kwanza.
Wananchi nilikuwa sawa.
Hii sio kitu rahisi, kinapambaniwa hiki.
Sawa. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Watu walimwaga jasho.
Watu wamemwaga jasho hili mpaka kulipata.
Sawa. Sawa, naombeni tu mniwe radhi.
Mara mwisho Mchome ili kulichukua ilikuwa ni Tanga 2021.
Kwenye zile penalti za kutokea tokea zile. Yaani bila kama refa sio familia tu tumelikosa tena.
Nataka tena marefa wawe Waarabu au Waswahili?
Bora waje wabongo. Wale Waarabu wanaona hadi penalti za Pacome.
Chagueni marefa mapema.
Bora waje wabongo. Kefa Kayombo pale mambo yanakuwa mazuri.
Unadhani utalipata kwa kefa?
Akiwa Amina Kiano Kefa Kayombo. Tunalipata hakika.
Kwa watu tuwaleta sisi, hata refa awe nani, Mangungu achezeshe mechi.
Penalti 3, magoli mawili offside.
Lakini hao wameongeza sura 14 mpya Godi.
Tano.
Yangzi, chukua ile kombe. Hawezi Mchome akalibeba. Yangzi chukua, mama chukua, peleka pale.
Jamani,
Ya mziwa na watu.
hilo naamini video hiyo wataipata.
Sifa namba moja Yangzi. Sifa namba moja Yangzi. Lazima uwe mtu shekhe.
Sema
Na sasa hivi nina research zangu nimezianzisha. Tuendelee.
Maua. Karibu Yangzi, usherekee na Yangzi.
nashukuru.
Makombe yaangalie kwa sababu sisi tushaibiwa kamera pale Jangwani.
Nashukuru sana.
Mpaka sasa hivi tukiona watu wa Simba tunajua kabisa hawa timing zao ni kuiba mali za Yanga.
Ya ni kweli, lakini naomba ombi moja, usinitoe na clean sheet leo.
Na hata kombe ni mali ya Yanga. Kombe lolote unaliona hapa.
Usitoe na clean sheet.
Kwa makini Generation Z.
Clean sheet hata moja unanipa assist ndugu yangu.
Sawa, karibu.
Asante jamani, mmenisamehe. Ni enjoy.
Nimekusamehe. Nadhani wananchi najua mmemsamehe. Huyu ni
Au
Nashukuru sana.
Mchome, angekuwa mtu mwingine kamkumbe.
ulikuwa unataka kutimiza ndoto?
Kaka, mimi nimelishika haya makombe peke yangu. Kwani Godi ubaya huko sisi watani kwani?
Kombe ni mali ya Yanga.
Lakini una bahati sana, unajua ulishika makamu Arafati alikupa kombe lile na ukalishika.
Huyu alipanda hadi gari huyu. Na ubingwa.
Ni kweli. Sasa naona kama bahati kwa nayo peke. Unajua ni kombe ningeligusa Mangungu ili tungeondoka nalo, unajua Godi. Godi wanibania tu bure.
Ni haramu.
Mmenibania tu hapa, ningelipeleka chapu tu hapo kwa Mangungu, bariki. Bariki.
Ni haramu, ni haramu kombe kwenda pale, ni haramu. Sio nyumba ya mabingwa. Nyumba ya mabingwa ni
Naamini kupitia online media hizi wataona. Vyombo vya habari hivi wataona kwamba jitihada zangu zimegonga ukuta. Lengo wafanye kazi angalau hata Kisugu aliguse.
wafanye kazi. Bwana, makombe ni ya Yanga bwana. Huyu Mchome huyu. Nadhani huyu tumkague vizuri. Inawezekana ndo aliingia kwenye kamera.
16 mnaenda kuchukua kulimenya jingine kama lile.
Tarehe 16 vita ni nzito sasa.
Maanake wamekasirika mnyama Simba Sports sura 14 mpya.
Shekhe, umeiona Yanga Day? Umeona Yanga Day?
Nimeiona
Yanga Day ilikuwa moto kuanzia inaanza asubuhi mpaka saa 6 usiku. Yaani hakuna kulala. Ukitizama namna ambavyo stage ya Zuchu alivyofanya mashambulizi, stage 9 katika jukwaa moja. Yaani ukiangalia kwenye TV unaweza ukasema pale sio Lupaso. Unaweza ukajua ni sehemu nyingine Dubai uko show zile kubwa kubwa zinafanyika. Ilikuwa ni show ya kibabe, lakini show kubwa kabisa ilikuwa ni mpira wa miguu. Umeona usajili wa Yanga, Edmund John nimemuona, Chikola amemuona, Ekua amemuona, wakina Pacome wa kucheza pale.
Gombia.
Shekhe, ilikuwa ni hatari. Kama inakuja kufanywa mixing ya kikosi sasa chenyewe kwamba Diarra golini mpaka mbele unamkuta Doumbia yupo, Pacome yupo, yani shughuli nzima inakuwemo.
Lakini nao sio watu hao akina Nabi Kamara ambao wameonyesha uwezo mkubwa sana.
Wewe mtu wa mpira ujue. Sitaki uniangushe Sadede, wewe ni mtu wa boli sana.
Nakuelewa.
Na mtu yoyote anayependa mpira. Kuna wakati hapa alikuja mwalimu mmoja akasema Dennis Nkane anaweza kucheza beki ya kulia. Yanga hiyo. Senye tulikuwa tunawaza huyo mbona kama anataka kutuaminisha uongo. Nkane huyo sisi tunajua ana talent nzuri ya kucheza winga, kuwa machachari mbele kule, kuleta hatari, kuleta balaa. Inakuwaje Dennis Nkane akawe beki? Kuna kocha mmoja wa Simba anatafuta matatizo ya kupigwa makofi.
Kwa nini?
Na watamlukia. Ladack Chasambi beki. Ladaki,
Yupo hapo kwenye ngao hapo, kakasirika ubavu wake wa kulia tena.
nitakuwa binadamu wa kwanza kuliamini hilo kwamba Ladack Chasambi anaweza kumkaba Pacome.
Amenuna.
Ndo nitakuwa, yani nitakuwa binadamu wa kwanza kuliamini hilo kama kweli yule kocha anajiamini afanye hivyo tarehe 16. Wallahi wa billahi, 5 kipindi cha kwanza. Na ili kwanza nipeleke ombi kwenye uongozi wa Young Africans. Engineer Hersi Ali Saidi, tuko kwenye sherehe za Young Z tukiwa timamu kabisa. Simba tumewafunga 5-1. Mpaka leo mtaani wanatusumbua, wanasema kwamba wao wamewahi kutufunga sisi 6. Wanasema wamewahi kutufunga 5-0, haikuwa 5-1. Kwa ile 5-1 kwao wanaona kama hamna kitu.
Yeah, nyepesi tena.
Yaani nyepesi. Ni kitu ambacho kinatukwaza huku mtaani. President, tunakuomba kwa sauti kubwa kabisa. Tunaomba mpaka half time goli 5-6 zipatikane. Dabi ya tarehe 16 kesho kutwa. Yaani moto huu tuuanzishe mapema. Tuwapelekee moto, turudishe kwanza zile goli 6 wanazosema wametufunga.
Godi, unadhani inawezekana? Jeruti ameweka milioni 100 kutia hamasa na Pin Kamara ana 10 milioni akitoka na clean sheet.
Si kwenye swala la milioni milioni, sisi ile zawadi tu ya uwanja inatutosha Sheikh. Ile zawadi ya uwanja hati ya uwanja inatutosha wachezaji kupambana na Yanga. Yanga iendelee kujenga uwanja wake, sababu tajiri Ghalib Said Mohamed tayari ameshasema kwamba yeye ndio atakuwa mwekezaji namba 1 kuujenga uwanja wa Young Africa. Sisi hiyo ni zawadi kubwa kweli kweli. Kilichobaki ni kuwapelekea moto na kuomba sana kiongozi mkuu wa Young Africans Engineer Hersi Ali Saidi na kamati ya utendaji, Simba mechi ya tarehe 16 afungwe kuanzia goli 6 kwenda mbele. Yaani ikiwezekana mpaka half time tuagane pale uwanjani pale, watu waondoke, watu waache wenyewe na Yanga yetu. 6. Watu wanatupigia makelele huku mtaani, wamewahi kutufunga bao 6. Sisi tunataka kwenye hii generation Z Simba ale goli 6 half time. Sio full time, half time ale goli 6. Na linawezekana kwa timu lao lilivyobovu, inawezekana. President, ongea vizuri na wachezaji, inawezekana. Mimi kila nikiangalia Pacome kupangua ile ngome kuweka kamba inawezekana, Ecua kupangua ile ngome Max Nzengeli kakaangu, na kuomba Mkongomani, wewe ndo Mbappe. Mpira wewe unaujua. Ikifika swala la kupiga sio kila sehemu pige.
Anakatiza wapi sasa? Maanake kule kuna mtu anaitwa Kante.
Yaani kuna sehemu ikifika ni kama unapiga, achia pasi uscore.
Godi. Godi anakatiza wapi?
Acha niongee na watu wangu, acha niongee na watu wangu. Beki ile mbovu mimi naijua beki ya Simba mbovu mbovu mbovu.
Na kukumbusha kuna mtu anaitwa Kante, hujawahi kumuona.
Nakwambia tena, Simba nimewaona na mpaka wenyewe mashabiki wao wamejionea kwamba timu yao mbovu bado haijakaa sawa. Labda mpaka ipatikane physics na chemistry katikati ya ligi, sio leo. Sisi sasa hivi leo timu tunayo. Tunao uwezo wa kucheza na namba 6 Duke Abuya, timu ikatwanga. Mudasiri akarudi kwenye midfield, timu ikatwanga. Tunayo timu ya kuwafunga bao 6. Ipo. Kwa nini wasifungwe 6 mapema? Alafu kwa nini Max Nzengeli, kwa nini akienda aende moja kwa moja? Wewe achia mali. Tufunge magoli mepesi mepesi yani. Zikifika 6 historia ni ya kwetu wote. Na waomba wachezaji wa Yanga, asiyeelewa Kiswahili siwe kuwa si nani aelewe Kiswahili, ongeeni nao wenzenu. Sehemu ya kuscore score, sehemu ya kutoa pasi toa pasi nyepesi, tufunge magoli ya kupasia. Tunataka magoli ya Liverpool ile iliyomfunga Manchester sijui 7 ngapi sijui ile Manchester anampiga Arsenal 8. Yaani kuna mapasi yanapigwa mpaka golikipa anakuwa hayupo, goli linakuwa lenyewe unatwa. Si unajua magoli? Israel Mwenda anajua hayo mambo yani ya kucheza 1-2 kupita pale kuweka.
Sasa mbona unataka kutoa amani kwa wenzenu mapema? Maanake unakumbuka ulivyofunga 5-1, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe walilia sana.
Mimi katika kitu nakereka. Mtu umemfunga 5, umemfunga mara 5 mfululizo, lakini anakosa adabu. Kila sehemu ukikutana naye anakwambia si tumewahi kuwafunga, tupigeni hata 7 basi, au kama inawezekana kufika 10 zifike. Kwa nini inashindikana nini? Ngoja kuulize wewe Simba wewe una
Umewafunga mara 5 alafu wamejaa Simba Day hapo na furaha sana. Inakuchanganya ile?
kwanza hivyo vitu ndio vinanikwaza. Wale wanatakiwa ile timu ikose hata watu. Unajua ukishindwa kushindana na mtu ungana naye. Umeona wakina Mchome wao wanakuja kwenye matukio kama hivi ya Yanga. Sio kwamba wanapenda wao timu yao Simba, lakini kwa sababu wameshindwa kushindana na Yanga, furaha anaitafuta Yanga. Hata wale nakutajia, umeona Zuchu katoka kule kaona kabisa kule la hakuna, kaja.